Kweli ni kweli, tena ni kweli, yaani ni kweli mno, kwa sababu wanaume wetu wa Tanga wanatuangusha. Watu wanakesha usiku, wenyewe wajiita mapopo. Mtu wewe unakesha usiku, unakula gomba usiku kucha mpaka asubuhi, mtu ndo alala. Wewe wategemea utaamka saa ngapi? Si lazima mtu amke saa 7 na saa 6. Kuna hao wengine wenye wake zao, mtu ampikisha mke wake miogo kukaanga barazani, akiamka hapo, oyo mamake unabuku hapo, vipi chai vipi? Achukua ile ile miogo inauzwa, watu wanywe chai, au walia chakula mchana, au ile ile ilonunuliwa miogo yachukuliwa inanunuliwa uono, watu wapika chakula. Wanawakwamisha, wanatukwamisha kaka zetu, wanatukwamisha sana, hawatusupport kwenye kuhangaika na kutafuta maisha. Na ndio maana nakwambia idadi ya watu wanaokopa mikopo ni wengi mno, kwa sababu tunataka kuendeleza, na wanaokopa wengi ni wanawake. Wanawake wengi tu. Mimi sijawahi kuona mwanamume anayekwenda kukwambia kwamba mwanangu haja kwenda shule, nifanyie mpango hapo nikakope nimlipie mwanangu ada. Tunaokopa ni sisi wanawake. Kwa hiyo wanaume wetu wanatuangusha. Tena mwatuangusha sana kaka zetu, mnavyokula gomba alafu mkaamka saa 7 za mchana, alafu mkiamka mwadai chakula kama vile mtu hela kaiweka mezani. Alafu hasa hao wengine ambao ni mageto hawana wake, ndio wanawasumbua sana mama zao. Yaani mtu akirudi huko atakaje kwa mama? Mtu mzima ana watoto, alishamwacha mke wake huko tangu enzi za 19 kwa usi, kamwacha mkewe, watoto walelewa na mamake. Akienda hapo akizunguka, oya bi mkubwa vipi, nigie buku 3 basi hapo. Achanga changa hapo, atamuona mshikaji, ingie buku 5 hapo, azichanga ili mradi zifike 12,000 jioni akanunue gomba, akesha tena. Kwa hiyo wanatuangusha. Mimi naona hii sio, kwa sababu hii sio, na ndio maana siku hizi wanawake wengi wa Tanga hawataki kuolewa na wanaume wa Tanga. Mtu anaradhiwa kaolewe bara, wanalalamika, hawataki kuolewa na sisi, wajifanya watakao wa bara. Ni kwa sababu tuwatafuta wachakarikaji, tusaidiane maisha. Nyinyi kaka zetu hamchakariki, na maisha ni kusaidiana. Huwezi kutoboa ukiwa wachakarika mwenyewe bila msaada wa mtu mwingine. Maisha tunayoishi tunategemeana. Kama ukiwa hatusaidiani kuchakarika, wapi tutafika? Wapi tutafika? Na ndio maana watoto wengi wanaishia mtu form 2 asome, form 3 asome. Unaweza kusema mtoto hapendi kusoma, lakini huyo mzazi wa kumsomesha yuko wapi? Mama huyo mmoja ataweza kufanya kila kitu? Kwa hiyo wanatukwamisha. Ili tuiendeleze Tanga yetu iendelee, twatakiwa tushirikiane, waume na wake, tusomeshe watoto wetu, tutafute kazi za kufanya. Kibao kimegeuka upande wa pili. Wanaume wa zamani, baba zetu zamani, wengi watu wa zamani walisoma. Kuna watu, mimi babu yangu alikuwa afanya kazi railway. Kuna watu walikuwa wafanya kazi bandari, kazi zilikuwepo, manyumba ya maserikali yalikuwepo tele. Wazazi wetu wengi walikuwa wafanya kazi serikalini. Kwa hiyo watu walikuwa hawana shida. Baba akirudi zamani, jumu limejaa kweli kweli. Zamani kwenye nyumba baba mmoja alea watoto wa dada yake, watoto wa mdogo wake, sijui watoto wa shangazi yake, sijui watoto gani wametoka bonde huko wamekuja, nyumba imejaa, mko karibia 30, wote mnakwenda shule na mnakula. Lakini siku hizi hakuna hivyo vitu, kazi hakuna, kazi watu hawataki. Watu wanaangalia uvulana na vitu ambavyo havihusiani.